Hey guys, welcome to my YouTube channel. My name is Lizzy. Oh my goodness. I know you guys, you're like, what is happening here? You're having Lizzy and another extra person. Karibuni sana. If this is the first time actually you're dropping here, maybe you've never seen my face. Jina langu ni Lizzy. I'm from Kenya. I'm a Kenyan living in Australia. I have been here for quite some time. I'm a mom. Yeah, I'm just so many things in one. I know you guys, you're all looking on the other side and you're like, who is this? I know today we are having a very lovely, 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 lovely lady. Most of you people know her. She's not so popular on YouTube. And I'm just trying to bring you now to this world of YouTube. Of course. Kazi kwako.
Thank you. Thank you for the long, beautiful intro. Hi, people.
Kabisa.
My name is Val Kisorio Chep something something.
Hey, Achaginye.
Achaginye Koro.
Unatoka wapi jamani Val? Wewe tena unatoka kwa kina Chep?
Koro. Machep. But I'm not from Ziwa.
Wow, karibu sana. Okay, wow, that's all right. As long as Chep is coming from Kenya, we, huku tukifika, we are all Kenyan.
Kenya. We are all Kenya. Yes.
Wow, this is so nice. Wewe ni mrembo sana. Unajua tumekaa hapa tunashangaa huyu msichana mbona haonekani kwa TV za YouTube.
Thank you.
Anyway, guys, today with us here, we'll have a very long conversation. Meeting your fellow Kenyan here is a big thing, especially if they only accept to come on camera. Si wengi, it's not like so many people who accept to come on camera kwa sababu ya so many other reasons. Val, umesema unatoka wapi?
Yes.
Ziwa?
I said I am not Ziwa in Kenya.
Ziwa ni Eldoret ama ni Nakuru? Oh, okay.
Ziwa ni Kenya. Yeah, I was asking you if you know Ziwa, if it's in Kenya.
Ziwa ni Kenya. Oh, and you also know Swahili really well. You know, at some points, when the first time I met Val, guys, I wasn't so sure if she's a Kenyan because she looks like an Ethiopian. She has very long hair. Then I was looking at her, she's talking to me Swahili. I'm like, come on, wewe pia naye ni Mkenya, kwani Kenya?
Where did we first meet?
See, oh my God, the first time we met, I can't remember. I think it was it in my house?
It was actually here. Here.
Oh, really? Yeah, the first time, but then we met, it was in my house. And that is quite some times back. I can't remember, but yeah, I think it was just before COVID or something like that.
It's been ages.
Whoa, wow. Time really goes so fast. So yeah, that was the first time I saw you and I was like, oh, you're so lovely, you're so quiet. And then I got to know you. I was like, come on, this is a crazy girl.
Am I not quiet?
And you're really quiet. Yeah, it depends.
Yeah, I am quiet.
Yeah, it depends.
I'm an introvert.
Okay, extrovert. Anyway, Val, karibu sana. Karibu sana here on YouTube, on my platform. Most of the time we talk about coming to Australia.
Thank you.
Did you move to Australia ama ulizaliwa huku?
Hey, hey.
No, ni mzaliwa wa majuu.
Mi ni mzungu. Me, I'm an Australian.
Oh, really?
I actually moved to Australia as a student in 20.
Wazazi walikuleta? Wazazi wanaishi huku ama?
No. I moved here by myself, actually.
Oh, okay. Oh, wow. Hey, kila mtu anakuja huku by themselves.
Yes.
Hey, okay.
Not everyone.
No, but personally, I think I've talked about my journey.
Okay, most people. Yeah.
When I was moving to Australia the first time I came here as just me and no one else from my family has ever boarded a plane. So, mimi ndiye nilikuwa game changer. It was the first time I was moving here. And yeah, saizi tuko wengi.
Yeah, me too.
So, wewe pia ni jamii ya wa kwanza.
Yes. Wa kwanza. I am the last one, but I was the first one.
Hey, wewe wameinvest kwako.
Inabidi, last one.
Wow, so then this conversation is really going to be very motivating. You know, when you are here, I know so many people who follow me, they look on us and they're like, oh wow, you've made it to this far, Lizzy. Maybe they're looking up on maybe kukuja majuu, najua is one of the big vision that most of people have. It is really hard to get people to bring people on the camera to talk about their journey, maybe just to come here and motivate someone. Inakuanga ni ngumu kwa sababu, here in majuu masaa ni 24/7, masaa inakimbia.
Yes, that's true.
So many things ina happen kwa maisha ya watu. People are so busy.
That's very true.
People are looking for money. Huku unajua pesa ni mingi, wapenzi. So today we really appreciate you, to be honest, for coming here.
Thank you.
I believe that whatever we are going to discuss or chat or whatever, is going maybe to be uplifting to someone, someone who is following you, Val Kisorio on YouTube.
Yes.
Make sure you go and check on her.
Oh, yes. And my TikTok.
Oh yeah, of course. Oh, she's the president of the TikTok, guys.
No.
She's there with good vibe. You guys are gonna love it. So, someone who is looking on to you and they're like, come on, she's so young. But wewe ni mdogo sana. Ulikuja huku ukiwa na miaka ngapi?
I was very, very young. Yani hata
Hmm? Ulirushwa tu.
I just, yeah, I finished my KCSE and then so nikamaliza.
Oh, you forgotten.
I've forgotten KCS what?
High school.
So I finished my high school and then so I took a nikaka for one year. I went back to my former high school to teach a little bit kidogo kidogo. So I was actually teaching maths and home science.
Oh, hesabu, mwalimu wa hesabu.
Hesabu, calculus, probability.
Wow. Oh, that's nice. So wewe uko na background ya ualimu hivi.
Yeah, all those things. Actually, yeah, I just taught random.
Walikupatia kazi bila hata makaratasi.
I was helping them, yeah.
Oh, okay. That's good.
Because like with the candidates and then the marking of exams especially.
Wow. Then that means that you are so bright in school.
Yeah, and then
Wapenzi, msitake kujua mimi husimama wapi when it comes to being bright or not, but niko majuu, sawa?
I think so. Yeah.
So wow, so ukaenda ukakuwa mwalimu kwa shule yenye ulikuwa mwanafunzi a year after, for a year.
Yes. Yes. Yeah. No, for like a few months, yeah.
Then ukaamua ukuje oh, after a few months.
Not the whole year. Yeah.
Ooh, alafu sasa dream ya Australia.
So the reason why I went back to teach is because niliitwa uni. I was actually meant to go to uni and then nikaamua kudefer. So sikutaka kujoin because nilijua there was this uncle of mine. Nilijua ningeenda shule wange ignore history yangu, wangesema mwache amalize shule and then she'll go to Australia later. But then I was like, hey, wacha tu mimi sitaki kwenda uni, sita join uni, ndio wakuwe serious na hii story yangu ya Australia so that I'll come to Australia straight up.
Okay. Oh, really? So,
So then my home teacher of home science, former teacher of home science, ndio akaniambia you can come and just teach, funza funza hapa kidogo. That was when I had gone to pick my ilikuwa result slip ama whatever the thing I had gone to.
wow. The documents after high school.
Yeah.
Guys, mnasikia mwalimu alifika akakuwa mgaidi. Alikuwa anataka majuu. So you knew about Australia already.
Yes, I did.
What a dream. That is real.
Because yeah, I knew it from a friend, like a very close childhood friend that we grew together with.
Like,
So she alikuja, she was ahead of me by one year. So alikuja hapa mbele yangu. So hiyo siku, I think that's when I realized I might want to come to Australia.
Wow. Yaani watu wakiwa wameshaanza kutafuta, yani your childhood friends washafika majuu. Mimi acha nikwambie, kwa ma friends wangu wote mpaka leo hii, mimi they look up on me and they're like, Lizzy, tunaweza fika aje majuu? I have a line of people that I really need to transform.
Wow.
Hii dream ya majuu ni kitu enye kwangu ili happen like miracle. Nilikuwa najuanga kuna majuu, but the only majuu then that I knew was America and Africa.
Yes.
Sikuwa najua kuna other majuu ati sijua Australia nini. Then my history ilikuwa ni funny sana. Nilikuja kujua hapa when my friends, well, not my friends, when I moved now in Eldoret, nimejoin university, then nashangaa, hey, Wakale wanaenda wapi bwana? Hey, kila Mkale anatoka. Hey, nikaanza kutembea kwa hizo ofisi.
Wow.
Then I was like, okay, naenda kuinquire, sasa sina hata bob. Sasa hapo ndio nilianza kujua kuna Australia. But I know but there's someone I know in my family alikuja huku but kitambo sana. But unajua mtu akikuja majuu, man, una cut kila msee.
That's true. But watu wengine wanafanya hivyo with reasons, imagine, because saa zingine people have too much expectations from you.
Eh.
Ama like but saa zingine you just do it for boundaries reasons, because wewe una imagine mtu ameamka leo, mtoto wangu amekatika mguu, mtoto wangu ameuma, amemeza sijui Panadol, ninamkimbiza hospitali, niko na emergency. Sasa mimi, like there was a time someone just ametokea tu out of nowhere, ati sasa niko na emergency, sijui I can't reach anyone, I can't reach my boyfriend, nini nini. Niko like, me, I don't even have money right now. Alafu the following, hata a few hours zijaisha, ako anapiga sherehe.
Oh, really?
Unashangaa, like surely saa zingine watu wanafanya hivyo with reasons.
But now wacha tuko tunafika hapa, Val. Nimeona wewe kuna watu sasa ume cut off mbaya sana.
I haven't cut off people, exactly.
Ni reality ya how things look like when we're here.
Yes, it's boundaries.
So wapenzi, I hope mnaona pali tunaelekea. So huku majuu pia ukifika lazima you understand your limit, your limitation, your boundaries, what will help you, the strategies and all that. And that is exactly what we are going to be picking today, because Being here for quite some times, lazima mtu uko na experience. But anyway, guys, before tuendelee, if you're here, just give the video thumbs up.
That's
As I've said previously, our guest here, of course, she's my lovely sister. Hey, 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 Val Kisorio. I know, unajua ni Kiingereza kidogo ina confuse. Ebu pronounce your jina venye itakaniwa.
My name.
Val Kisorio.
Kisorio.
Kisorio. Of course, I will tag her hapa hivi. Make sure you go and support her, follow her on TikTok.
Follow, like, subscribe.
Hey, hey.
TikTok, Instagram.
Kabisa, kabisa.
Tuko na nguo za kubadilisha badilisha huko Instagram. Je, Instagram ni ya ma cool kid.
If you, ya ma cool kid.
Yeah.
Hey, mnasikia sasa. Hey, hey, hey.
But me, I'm not a cool kid. Eh.
Sasa wewe si cool kid aje? Wacha kwanza sasa juu sasa umerudi hapa, wewe si cool kid. There's this one narrative that we all know. Mtu wowote anaenda majuu lazima anatoka familia iko na pesa. Na Val, tusipingane. Wacha kwanza tuanze. How much did you use to move here? Budget yako ilikuwa ngapi? Na usijaribu kureduce juu mimi najua.
I think, was it like 2 million plus?
Sasa huyo ndiye mtu jamani, huyo ndiye mtu maskini. Lakini wewe.
But you know, people, watu wanapatanga, wacha niseme na Kiswahili. Unajua in Kenya, especially like Kenyan, we have this communal thing yenye watu wanaweza saidiana. So you have people like friends, kama mtu hawezi kuafford na ukweli kweli ako na hiyo dream, watu wanakujanga pamoja, they put funds together, like maybe family, friends of family, wanakutanisha pesa and then they help this person. Ni kama venye pia bank statement. Wakati mwingine mtu anaweza kuwa hana kabisa kabisa, but anaweza pata usaidizi.
But why, mimi acha nikwambie, ukisema tu watu hukutana. Mimi after nimepata dream ya kukuja majuu. Sasa nikaangalia kwa contact yangu. Unajua at this point niko uni. So nimejua watu wengi Eldoret, nimejua watu wengi Nairobi, I was in business. So nikajiambia, I need about 2 million, unajua? Nikachukua nikadivide na namba ya watu wenye niko nao kwa simu. Nikaona kila mtu akinipatia like 1000, wengine 10,000. Juu nilikuwa naangalia, like how much can they give? Nikaona nitajaza hii pesa. Nikaenda nika print hizo tu card.
Yeah.
So nilikuwa naandika kama najua Val Kisorio, najua ni msee wa 10,000, no bargaining. Naandika hapo Val Kisorio 10,000.
10.
Naangalia hii pasi, huyu pasi nimetoa sadaka sana, hata nimpige yake 10,000.
10. Wow.
Let me tell you, I think when it comes to hiyo mambo ya kupeana na nini, I have seen people who ukweli wamechangisha na wamefika huku. Kwangu haikuwork. Juu no sooner did I decide to distribute those cards than kila mtu ali cut my dream off. Na it was really sad because unajua, I think pia ina depend na background yako, your family, the friends. I think ina depend na vitu mingi sana. You cannot just rise from nowhere alafu naambiwa sehemu nipeni milioni 2.
Your social class.
Wanaweza shut your dream immediately. So you're so lucky if that is what happened. Lakini kidogo ukisema milioni 2 hapo watu walikuchangia yote inatushtua.
Like si yote, people, watu hawacontributingi yote.
Eh?
Like obviously kuna kuuza vitu, kuna vitu kama hizo, 'cause mimi my mom ni yeye ndiye mzazi, yeye ndiye everything.
Sacrificial zenye mlifanya.
Like she's both parents.
Oh, wow.
So literally ni yeye na my siblings ndio wali have to sacrifice a big part.
Oh, well done.
Yeah.
Unajua nakumbuka, let me guys bring you back. Before I actually met Val, I knew of her brother. Na msianze maswali mingi, ni beshte yangu tu. Alikuwa beshte yangu mwingine mnoma sana hapo hivyo Eldoret. So nakumbuka hata when you were coming, alikuwa ananiambia, "You know what, tunatafuta pesa, dadangu anakuja."
Yeah.
Na niko like, yo, mi nitasaidia akifika hapa. Juu pia maisha huku ilikuwa iko tight, namwambia, mi usiniombe ka kitu, but akifika hapa, mi nitamsupport, nitamshikilia mtoto, usijali. But anyway, Mungu ni nani? Ndio huyu wewe hapa. Sasa ebu let now start from wewe ndio huyu umeenda kwa ulijifanyia process ama ni your mom au ulifanywa na agent?
Agent. Yeah, 'cause I had a cousin, niko na cousin mwenye alikuwa huku already. So akanirefer kwa agent and then nika contact agent, whatever, whatever, we had to meet up. So first of nili contact agent, I think hata kabla niambie mzazi ati me I want to come to Australia. So like, yeah, so nika contact agent and then I was like, "Mom, by then nimepewa appointment, nafaa ati kwenda, naenda, naenda."
Wow, kweli ilikuwa ni dream yako. Nenda majuu. Nashangaa Australia.
Anashangaa. So first hata sijui, sikuwa najua, sikuwa sure kama angekubali mwanzo. But anyway, process iliflow, but she was really strict because hakukuwa anataka scam.
Wow.
Alikuwa mkali kwa agent. Saa zingine mlikuwa mnaenda appointment na yeye anakazia huyo agent mpaka unashangaa, ai jameni.
Unashtuka, mbona wanafanyia hivi msomi?
Huruma.
But sasa ukapata, ukafika kwa agent. Our agent ni watu wamefika Australia. Have they been to Australia? Are they just telling you about a place they've never been? Or how did you see it? Because most of the time I have met so many people. You know that I deal with students. And I would say like 95% of people, they come to me and they are always complaining and blaming their agent.
Yes.
How did things look like? Sasa ndio umepata agent, walikuambia ukifika airport wewe na dola hapa kwa hapa, ama walikuambiaje?
Actually, hiyo part siko sure kama niliambiwa story ya after airport ama pesa ama ukishatoka Kenya.
Ya pesa?
Ama sijui, hiyo part ilikuwa blocked.
So ukujua ukifika, did you know that, cause okay, when I ask this, natakaga sana ni create awareness pia, na pia hata wewe unajua you have a very big follower of people. Wote atakaye kusikia hii, maybe it will help someone. Some people nowadays wanafika Australia wakidhani the 2 million wametumia ama that 1.5. I used to think about 1.67. Some people think hiyo pesa yote yenye wametumia, it will cover their whole duration here in Australia. And then after one semester imeisha, unasikia more another 1.5.
Imeisha.
So mzazi anashtuka, by way, mimi waliniambia hii ni itamfikisha Australia, because I think that is what most of agents hawa explain vindani.
Hawa explain vizuri, and that's one big mistake enye wana mess up, wengine wana mess up watu big time, because unakuta mtu amekuapplyia course ya, for example, they will tell you unaenda kufanya, umepita tu vizuri, unaambiwa aya, enda ukaanze na health science, a diploma of health science, because that's a bit cheaper na ni kama like ni qualification ina kuqualify, una work kama nurse, and then after one year unaenda kufanya your bachelor's, which already would have qualified anyway.
Oh. Ngoja, ati ukifanya diploma utaweza kukuwa nurse Australia?
Yes, so it's like a diploma of nursing.
Yeah, health science. Hey, okay.
Yes. So unakuta mtu amemesiwa up, unakuja unafanya hiyo course, unapata course yenyewe hata upati hata certificate, you only get credit transfers.
Wow. Oh my God.
Which is so sad. It's a whole waste na ni very expensive kusema tu ukweli. Watu waambiwe tu ukweli. Kama una qualify for another like bachelor's or something else, aende tu afanye huko.
That's true. Ni kweli.
Because unakuta when you finish, ukimaliza, so for example, hiyo mali wanapenda kuleta watu, hiyo agency yenye nilitumia, mali wanapenda kuleta watu, unakuta ukishamaliza that one year, ndio uende uingie uni the following year, sasa uende main uni, unalipa pesa karibu hiyo milioni yenye ulitoka nayo, nika una enroll as a new student.
Na pia hii kwa hii, I think in this one year, because I know this program, watu wengi huita wanaitangaje, foundation program for a year. Najua within this one year ukimaliza haupati certificate.
Hakuna certificate.
The only thing unapata ni credit transfer, which is such a big waste of time.
Credit, yeah. Ni ridiculous because utabeba wapi hiyo ridiculous hiyo credit transfer?
Ni heri mtu urudie English.
Utafanya nani atakupea kazi na hiyo credit transfer?
This is the reality. I know. Now it is really, really very sad that so many people hawajui.
Who you taking there?
Even today utapata kuna wanafunzi wanangoja kupanda ndege, wanakuja waende shule. They are waiting to join into a university, but when they get here, they are going through the foundation program for a year, which is draining. I have seen people, I have people that are, they've been so close to me that I've had to support kuwaona them going through this journey. It is chaotic.
Ni chaotic.
Unapata mtu anaenda Monday to Friday shule, anaenda from 9 sijui to 5, mtoto ndiye amefika ng'ambo.
Yeah.
They don't know so much. Maybe they are coming, they're moving here. When ulikuja huku ukiwa how old?
I think I was just 18. Not yet 19.
Oh my God. Now see, small babies. You can imagine you're a small baby anafika hapa at 18.
Uko hapa in the middle of nowhere.
Yeah. And then you have to go to school from Monday to Friday, or maybe you're having those long hours in school. It is a comprehensive study because hii program inakwanga ya watu okay, si kwa ubaya, but inatakaniwa ikuwe ni ya watu wajinga.
Yes. But they will dump you there with your B plus, with your B, with your whatever, mpaka unashindwa. Sasa nilipita ya nini? Si ningeanguka tu basi nijue naanza from chini.
Na unajua kuna some people is because maybe they failed English.
Kusema tu ukweli. Yes.
Unapata mtu maybe alitakaniwa apate 7777 but akapata 777 6.5. So wanamwambia, "Hey, umefail English, utabidi uende uanze foundation." Sweetheart, yani instead ya wewe kukuja hiyo that thing, just pay another Around, I think, $300 to $400. Go and do that receipt and do that English.
Do another English.
Get the preferred or whatever score they want.
That's true.
Come direct to university. Because I think we Kenyans are very bright.
That's true.
And when I'm saying this, ni ukweli tume go through a system that is so tight.
We are.
Most of people unapata wamepita, si ati watu ni wajinga.
That's true, ni ukweli. Alafu unakuta this hii particular school unapata, so for example mimi sikuitishangwa English yangu at all completely.
Oh.
Because I think, I don't know what happened, but sikuitishwa English because I had actually passed in my English ya KCSE.
Okay, yeah.
So anyway, unakuta hujaitishwa English, but unakuja kwa hii shule fulani ya ufala, mnaanza kufunzwa English pronunciation.
Oh, really?
Unaketi kwa class if you're wasting a whole day.
Oh, the foundation now.
Yeah, you're being taught because they ni ya, yeah.
Because they know foundation si kwa ubaya, tulisema it is meant for people who are slow learners, watu wenye wajapita.
But it is, yeah. Mimi I felt nilisikia hiyo, niliona hiyo kitu ilikuwa very very stupid. So hata sikuendelea for the nilifanya semester moja and then nikacut.
So ilikuwa aje? Ulicut. I think sometimes
Like haikukuwa worth it.
because you cannot, huwezi ukifika Australia, you cannot change school immediately. You need to wait for a certain duration, which is about 6 months.
Yes. Yes.
And then from then, ndio uta proceed, utafute another alternative school, then uchange, of which is not an easy thing.
Yeah.
If we move up in such like program where you need to go to school Monday to Friday, maybe you're going 4 days a week, you don't have a car, it is a new country, you don't have enough money because immediately you get here, your shillings goes now to dollars. The conversion is crazy.
Yes.
We pay rent weekly. Ulikuwa unalipa rent weekly nini ama wazazi walikuwa wanalipa?
Yeah.
Unajua hizo ni vitu zenye zina drain wasee na wajui.
Hizo ni vitu zenye ni draining and then people don't realize because saa zingine unakuta mtu hajapangiwa accommodation, mtu anatoka like anakuja akifikiria, mzazi anatuma mtoto akifikiria ati because we know somebody, we know a neighbor there, ata tutamwambia tu mtoto wetu anakuja leo na ataweza kutusaidia.
Oh. Yeah.
So they think mtu atakuja tu akuweke, pengine hata huyo mtu mnategemea anaishi shared house, ni bedroom tu ako nayo. Sasa mtu upigiwe simu uambiwe huyu msee ako amepanda ndege JKIA, utakuja umweke wapi kweli?
Wow.
Ama uko na watoto wamejaa kwa nyumba, utakuja uweke wapi mtu?
It is crazy.
It is very crazy.
Accommodation. This is another big, serious crisis.
Accommodation is shocking. Acha niwaambie sahi kupata kazi hata ni kama ni rahisi kuliko kupata nyumba. Ask me. He.
Umetafuta nyumba? Ulikuwa umeamua uingie sasa street sasa ukuwe tu mtoto wa serikali.
Ningeenda tu ni share nyumba.
Lakini sasa unajua the crazy thing that people don't know is kutafuta nyumba huku ni ngumu kushinda kutafuta kazi.
It is.
Alafu there is so much requirement that they really need when you're applying. Anyway, guys, karibu sana. This is us again. I know we had gone for a break. So tulikuwa kwa accommodation, si ndio? So accommodation, again, this is another big, big word.
Accommodation.
When you say about anything about accommodation, people would rather run away.
Hey, let me tell you, zile crisis, ile the number of people wenye wako kwa streets.
Si rahisi.
Yani hata unasikianga the number of phone calls unapatanga kazini, huyu ako kwenye streets, ako kwenye streets, mpaka unashindwa kweli jameni. You feel so bad, you feel so sad, and then sasa imekuja close to watu wenye mtu unajua.
Unajua.
Unasikia rafiki yako ati yake kweli nilitoka lease iliisha nini nini, jana nimelala nje.
Sasa ukisema lease, let's go slowly. The world out here is very different.
Yes.
Huku, when you're looking for a house, there's a procedure. There's a way on how you actually get a house. It is not like back at home where maybe you'll just call someone and you're like, "You know what, my daughter is moving to Nairobi. Can you maybe get a house for them?" By the time they're there, there's a house ready. I know there's a video I did about housing and I even taught people how to actually search for houses. But I think this is something we can go again through it so that people wajue kitu ni noma.
Yes.
So accommodation, how does it look like? Kwa sababu I know it is just the same. Nikisema, ukisema, ni wembe ni ule ule.
It's crazy. Mimi kwanza I have fresh fresh memories. Nyumba nimepata tu juzi the other day. On Monday. Yani unatafuta nyumba. First of all, kama una apply kwa real estate, uta search, utatype, yes, can I book in for inspection? Yes, come inspect.
Okay, ngoja, ngoja.
Yeah.
Umesema real estate, inspection.
Real estate inspection.
Hizo ni nini?
Real estate ni sasa maybe hizo Online companies ama agencies zenye zinasimamia nyumba. So kuna different agencies. So hizo zinasimamiwa na agents wenye wako like watakuwa in charge. And then inspection. So huku you don't just walk in na ukaangalia nyumba. Kama Kenya unasikia ati, "Oh, hii plot kuko na nyumba empty hapa, sawa, wacha nikaangalie." You don't do that here. Kwanza in fact Kenya I think hawalockingi mlango ya nyumba iko empty.
Inachangwa wazi, unapata kuna mtu anaishingi huko akingoja mwenye nyumba ingie.
Ndio. Ni giza huko sijui anyway. Sasa huku haiko hivyo, unafaa kubook ndio ukubaliwe. Wakati mwingine you even book, hakuna, unaambiwa hakuna inspection dates available. So una book inspection date na si eti ni siku mzima unapewa, una specific time. Unaweza ambiwa 2 p.m.
10 minutes, 5 minutes.
to 2:30, utafika hapo saa 8.
Hata ikuingi 30 minutes, inakwanga 15 minutes.
1:50, 15 15ish, yeah, ina depend. Saa zingine utafika hapo 1:50, 10 minutes early, magari imepaki hivi kwa street. Mwende muambiwe, mnaona hivi ni laini ya watu karibu 50. Sasa wewe ni mtu mweusi peke yako, unashindwa.
Unajua there's a time I was hunting for a house. I wanted to set accommodation. I think you know that I provide accommodation. So nimeenda, I've gone for the inspection because tulikuwa tumeongea with the owner of the house. Then he said, not the owner, the agency. Akasema, "No, just come down, just come for inspection. We are open for inspection and yeah, if you meet everything that we want, definitely we'll give you the house." So I've driven there. I got there like 5 minutes. There's no parking. Niliangalia line. I think I recorded it. Should be somewhere on my TikTok. It was crazy. About nilisabua watu wenye wametunga line 200, watu wamevaa suti, watu na watoto, mpaka nikaanza kujiuliza, "Lizzy, you have a house.
Yep. Yeah. Do I stand a chance?
You have a house. Ni nini unatafuta nyumba ya accommodation ya wanafunzi? Wachana. These people, maybe there's someone here mwenye kabisa hana pa kukaa." My inner me was telling me, "Just go back home. You should not be fighting for this. Someone else deserve this better."
Yes.
Anyway, nilitunga line, nikachukua nini, paperwork, but sikufeel. I didn't know, because you know you need to come and do the paperwork, submit, and then they will go through the auditing and all the things they are looking for, because you need to provide your resume, you need to provide your police check, you need to provide your bank statements, you need to provide your, if you're a student now, you need to provide visa, you need to provide COE, because you know some people, they have visa and hawana COE.
Yes. References. Yes.
So it needs you to show that you're going to school.
Yes.
Kuna so many things wanaitisha, reference, we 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 we.
Reference checks. Like literally kitu vitu ndogo ndogo hivi wanakuuliza, "You have pets?"
But si ndogo.
Oh yeah, as in vitu mingi mingi.
We, ndo juu wataki pets.
Do you have pets? Sasa kama uko na mapaka, I know.
Wengine wako
Yani mie nafanya kazi crisis, unasikianga mpaka unashanga like mashida zenye zinakonga huko, mtu anakuja ako na watoto watano, ako na paka na dogi.
Na hizi unajua huku pet is such a big thing.
It's a big thing. Na hizi achanisha hivyo
Huku wana respect, huwezi rusha, huku wanachunga wanyama wao. Huku we don't kill snakes. Najua ndio swali watu watataka kuuliza sana.
nyoka.
Hatuui nyoka. Huku tunaheshimu nyoka.
Unapiga simu.
Ukiona unapiga simu, wanakuja wanaichukua, wanaiangalia kama imeumia.
Wacha niwaambie, kuna siku kazini mtu ametuambia ndio hii nyoka iko kwa laundry. Sasa tumepanic, naona kanyoka kadogo hivi, hadi mtu wa staff anakimbia, unabeba sijui container, wanaiweka kwa container ama sijui alifanyia nini, aliwekelea tu mahali.
Eh, eh.
And then mtu anakimbia akapiga simu kwa snake catchers. Kidogo mtu mwingine akakuja kuangalia, kumbe it was ni aina ya lizard like this long.
Oh, sijui ni blue tongue ama ni gani? It's something like that.
I don't know what it's called, but inakaa snake. So but staff alikuwa amecollect, tulikuwa tuiweke tungoje snake catchers. Kumbe ni hiyo kitu.
Eh, huku sasa ni majuu. I think watu wanaelewa these are the things enye ukifika huku it is conflicting. Unajua Kenya ukiona nyoka, ui, ua, ua, huku it's different.
Wow. But kuna circumstances you're exempted. Kama it's posing risk, especially kama ni mtoto, you're in an enclosed place, you're exempted, you're allowed.
But yeah, yeah, but before uwe, my dear, make sure isikuue kwanza. Anyway, guys, so Val, sasa ndio huo umefika majuu sasa. Hey, ulipeana documents gani? Najua tumekimbia tumefika kwa accommodation. Ni documents gani uliitishwa saa ya kuapply?
Before ni oh, application.
Ulimaliza form 4? Unajua watu wengi watakaga wajue.
Yes. Yes.
I just niliachia form 2, naweza kuja.
Yeah, hata mi nimepata watu wananiuliza hizo maswali.
So you've completed your high school.
Maliza year 12, yes.
Right. And do you think mtu mwenye hajamaliza form 4 ako na any chance anaweza kuja kusoma? Just be honest, kwa sababu unajua watu wengi, eh?
Kusoma.
Just be honest. Mbona unashtuka?
Okay, in my honest opinion, hakuna.
Yeah, ni ukweli.
Hakuna vile, 'cause sisi huwezi kuja kutoka huko kama umedrop. Kwanza umekuwa ukifanya nini hiyo wakati?
Yeah, there's so much accountability when it comes to applying for your studies abroad.
Yes. Yeah.
You need to show how authentic you are. They need genuine people in these countries. Should it be in Canada? Should it be in state, wherever, UK, in Australia? These powerful countries, they have the same system. Wanataka wajue how authentic you are. Well, they don't want people wenye wanaenda huko waingie chini ya nyasi. And I think we will get into this later kwa sababu this is something anytime I come here, people know that, hey, Lizzy ana attack watu. Tutakuja huko baadaye. We will definitely need to ask you some question kwa sababu umeishi huko kwa muda. Definitely you've seen people come in, go.
Yes. Yeah.
I think this is something we can actually talk about. Tutairudisha huko mbele. So in case you guys are getting interested of what we are having here today as our discussion, press the button, just like, subscribe and share.
Like, share, comment.
Let them know that we have some, yeah.
Comment also. Unajua engage. Unajua venye comments saa zingine tuna learn from the comments.
Hebu waambie na Kikale comment.
Or commentan.
Ai, hiyo ni Kijerumani. Comment on my people. Eh?
Comment.
Eh?
Like korom, fire.
Yeah. Hiyo tuelewi lakini tumejua tu amesema Bwana asifiwe.
Ujui korom?
Unajua najua 1 2 3 things ya Kikalenjini kidogo inanipotea kidogo na anyway ni sawa.
Yeah.
So Val, sasa umeacha familia yako yote, umefika ng'ambo for your first time.
Yes.
Nini imekushtua ukashangaa? Ala?
Culture shock, actually. Kitu ya kwanza ni kitu tu ndogo but nilishtuka.
Eh?
Nimefika hapa, I think nililand maybe around 4 p.m. So tumefika kwa nyumba, nimeoga like 5, 6 ish. Saa 1 inafika, bado kuna mwangaza.
Oh, ulikuja during summer?
Yeah, ilikuwa summertime. Naangalia time. Ai guys, kwani simu yangu nilidhani imeupdate time zone. And then I'm like, kwani ni saa ngapi? Ati ni saa 1. Guys, kulikuwa na jua, mwangaza. Ni kama sunrise ni machweo au macheo.
Eh? Let me tell you, I think we're on the same page. But for me, that shock came the following day because mi nilishuka huku na Emirates. It was about midnight. No, hiyo nilishuka about 11 p.m. So ilikuwa ni usiku.
Late, yeah.
So nikafika, nikwambia huku Australia kitambo walikuwa wanachachisha vitu. Ukifika wewe ni mgeni, yani unakaribishwa mpaka unasema "Wa!
Wewe ni big deal.
Watu wamekuja."
Umewekewa keki. Ulikuwa na keki?
Hey, mimi kwanza kitanda yangu ilikuwa imewekwa mabaluni za blue, lakini mbona mliniwekea blue sasa wapenzi?
Hata mimi nilikuwa na keki. Tumaua. Mbona wali exaggerate?
Anyway, wali exaggerate bwana. So nimefika, watu wamekaa kwa room, watu wengi sana.
Wait, ngoja, ulikuwa na keki?
Of course mi nilikujua na convoy.
Niliambiwa kuna rafiki yangu aliniambia ati Wakale tunatafutanga tu kila excuse kukata keki. Every small small event mtoto amebatizwa keki.
Eh.
Sijui nini keki. New Year's munakata keki kwa nyumba because of why?
Because we love maisha, eh?
Keki, yeah.
Eh? Unajua the reason why I'll say sisi Wakalenjin tunapenda keki ni kwa sababu sherehe huko nyumbani ni mingi.